Titi Memorial Festival 2023.
E bwana mtazamaji, nikwambie tu kauli mbiu ambayo inatembea kwa sasa hapa asubuhi ya leo ni tunajivunia Bibi Titi sasa na baadaye. Kwa nini Bibi Titi? Tunakwenda kwenye maadhimisho ya Bibi Titi Festival ambayo kila mwaka wilaya ya Rufiji inafanya shughuli ama sherehe mbalimbali kwa ajili ya kumkumbuka Bibi Titi. Ni zaidi ya miaka 20 sasa imepita mara baada ya kufariki kwa Bibi Titi ambaye ni mbunge wa kwanza katika jimbo la Rufiji. Tuko hapa kama ST Bongo kukujulisha kile ambacho kinaendelea hapa katika jimbo la Rufiji hapa katika mkoa wa Pwani. Maandalizi kama unavyoweza kuyaona ndio haya yameanza, na unavyoona hapa asubuhi ya leo mambo yanakwenda na maandalizi yanaanza hivi. Kuna mabanda mbalimbali ambayo kimsingi haya mabanda haya yapo kwa ajili ya taasisi mbalimbali za serikali, lakini taasisi mbalimbali za binafsi pia ziko hapa. Kwa hiyo maandalizi haya na sherehe hii ya Bibi Titi ni kubwa kwa Rufiji na mkoa wa Pwani. Viongozi wote watakuwepo hapa. Tunaambiwa kwamba huenda kama sio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi siku ya kuhitimisha tarehe 3, basi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na wewe hatufahamu, lakini kikubwa ni maandalizi ambayo unaona yako tayari, na asubuhi ya leo vitu viko, kila kitu kiko tayari, mabanda mbalimbali kwa ajili ya kumuonyesha mgeni rasmi kile ambacho kinaendelea katika wilaya hii ya Rufiji. Lakini nataka nikwambie tu, nimekutana na moja kati ya wanachama na wadau wa Young African, timu kubwa kabisa hapa nchini Tanzania ya Yanga. Huyu si mwingine ni Mzee Mpili, mnamjua mambo yake huyu hapa. Amekuja kufanya Rufiji, sikiliza.
Bibi Titi katika Rufiji, yeye alikuwa ni mbunge, alimchagua Mwalimu akawa ni mbunge wa kwanza mwanamke katika jimbo la Rufiji. Kwa lilivyo leo tunafanya tamasha la kumwenzi Bibi Titi toka katika utawala wake alipokuwa na Mwalimu Nyerere. Tunashukuru leo tuko hapa. Tuko hapa Dar es Salaam, wanatoka viongozi mbalimbali wanakuja katika tamasha hilo la kumwenzi Bibi Titi. Tuko katika jimbo la Pwani, ni Pwani hapa tukiwa tuko center ya Ikwiriri, jimbo la Ikwiriri, tukiwa na mheshimiwa waziri wetu Mohamed Omari Mchengerwa, ndio yeye aliyokuwa ametayarisha masuala ya kumwenzi Bibi Titi katika jimbo hili la Pwani pamoja na viongozi wake wa wilayani akiwa DC na mkurugenzi. Hao watu ndio katika kamati yao waliokuwa wamepanga mipangilio ya kumwenzi Bibi Titi akiwa na mheshimiwa wetu mbunge huyu Mohamed Omari Mchengerwa. Bibi Titi alikuwa yuko mstari wa mbele, ndio maana Mwalimu alivyomuona na elimu yake nafaa akamchagua kumuingiza katika kamati yake, kuwa katika serikali yake, kuwa yeye ni mbunge wa kwanza wa kike katika jimbo la Rufiji. Na maendeleo yake na imani Mwalimu mwenyewe alimuona anaendelea vizuri, na alikuwa anawashawishi wanawake wenzie kwa vizuri tu wafanye jitihada ya kuendelea kusoma, wajitahidi na wao waingie madarakani katika nchi yetu ya Tanzania.
Huyu ni Mzee Mpili maarufu sana, tunamfahamu mzee wetu katika kamati ya ufundi wa Young African yupo, nikiwa namaanisha kwamba mambo mengine yote yanaweza kaenda sawa kabisa. Kwa nini nimezungumza naye asubuhi? Ndio yeye yuko hapa, mmoja kati ya wadau ambao wamealikwa na mbunge wa jimbo la Rufiji, lakini pia waziri wa TAMISEMI. Hawa ni mmoja wa wadau ambao wamealikwa kuja hapa na kuzungumza. Nikwambie haya ndio maandalizi ya hapa. Bado tupo na tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea hapa. Mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekiete, tuko Rufiji, ST Bongo.
Bibi Titi Memorial Festival 2023.